아픈
Mimi pia nateseka vile vile.
하지만 전쟁엔 늘
Katika vita naamini kwamba unaweza kufanya kitu.
모두 제 부하들의 목숨만 챙긴다면 그것으로 전쟁은 이미 패한.
Hivyo na imani kwamba unaweza ukaingia vitani, sitaki kupingwa na kutuma.
명하라.
Sasa siku mbili zilizobaki utaingia kwenda kupigana na Yani Calvary, tena kwa morali ya kutosha.
가서 적이 이를 받
Nitakutumia msaada ukiwa njiani. Kwa hiyo mfalme anamtuma Jaarani kwa kumjaribu.
영으로 간주할 것이다.
Ukikataa manake utakuwa umeenda kinyume na mimi. Mwamba anasema nitaifuata amri yako.
했습니다.
이렇게 늠름한 부하들을 두고
Anasema wanajeshi waadilifu hawaogopagi.
인가? 이번 출장에서도
Huu ni wakati wa nyinyi kuingia vitani. Nataka nione peke yangu uadilifu mlionao katika kunifuata mimi. Wakati ametumwa aende vitani na wanajeshi wachache mno, mwanamama Sururia alikuwa yuko ndani. Jamaa alikuwa anataka kutumia muda wake na Sururia wakati huu, kwa sababu tayari alishamsaidia huyu mfalme wa hapa vita vizito mno. Sasa wanamjaribu ili wamhukumu, yani ili akatae alafu wamhukumu, ndio lengo hilo. Wakati binti ameshaanza kuwa na mashaka na Jaran, kumbe mtu anaweza akanywa sumu kwa sababu yangu, alafu kwa nini mimi nisimjali sasa? Anatoa uhai wake juu yangu mimi, kwa nini mimi nisihangaike naye? Mwamba anagonga flight yake vizuri tu. Flate kafilimbi kakimtindo akafilimbi kakishujaa. Mashujaa huwa wakiupata upeke yao wanatumiaga hichi kifilimbi kujituliza kidogo na ghadhabu za dunia. E bwana. Wakati anazidi kugonga filimbi, binti alifika, mtoto wa General Taruga ambaye kwa sasa hayupo katika dunia tena. Binti alikwisha kuolewa tangu alivyoanza mahusiano na mwamba huyu, wakati wanapendana kipindi hiyo ni wadogo, wana miaka 18, 19. Mwisho binti alilazimika kuolewa na Joe Kwangi kutoka kwenye himaya nyingine. Alafu Eugenia alipigwa mishale mingi akadondokea korongoni. Mapenzi yao yalikufa na mtoto wa kike aliamini kwamba Eugenia amefariki dunia. Lakini baadaye binti alipata watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume, lakini mtoto wa kiume alikuwa ni mimba aliyebaki nayo kutoka kwa Eugenia.
고마워.
Baadaye mwamba alirudi akalipa kisasi cha kifo chake kwa baba yake na binti pamoja na familia ya kina Jokwan. Na leo sasa amemteka binti, amemuhifadhi, anamtaka bado. Haya ni mapenzi sasa. Swali ya kwako tukisikia tu kimessage unaanza kuleta shida. Ambe kesho naondoka, kesho. Kesho naondoka naenda vitani. Hivyo naweza nisirudi. Hii vita ni mbaya.
널 다시 소음으로 보낼 수 있도록
Hivyo naona nikurudi, nikuache nikurudi Soumu, kuandalia maandalizi ya kurudi ulipokuwa ukiishi mwanzo.
조해놓겠어.
돌아와.
Basi binti anamwambia mimi naomba urudi tena ukiwa salama. Urudi bwana. Kwa nini usirudi? Mimi nakusubiri.
기다릴게.
Mimi nakusubiri na nitakusubiri. Nafasi bado ipo. Ha? Come back again and safely sound. Nakusubiri urejee tena ukiwa salama na afya tele. Mwamba sasa ameidiwa.
Akashinda hiyo vita ambayo alienda kwa mtego, alafu kisha akirejea binti anampa nafasi nyingine tena. Sasa tunarejea moja kwa moja Namgon family, Namgosung wanapaita. Baada ya vita ya mwisho, Yuji na alipiga nyumba Mr. Jaran, yaani hajaacha hata kiti kipandane na kiti kingine, samaratisha kila kitu.
아버지!
Anasikia sauti ni kama inamuingia kimoyoni, akiona watoto wake wanamfuata ambaye wote hawapo. Wa kike ameuawa, afu huyo wa kiume ametekwa. Nyuma kabisa alikuwa anafuata mkewe ambaye ndio huyo alimporaga bibi Suluhi, ambaye huyu mke naye katekwa vile vile, yuko chini ya mwamba anamuita Jaran. Jomba anajiangalia, hivi ni madharau kiasi gani? Anaua mtoto wako wa kike, anateka wa kiume, afu anachukua mkeo anaenda kuishi nao. Anaona kibao kinamwambia hichi ni kisasi chako. Sauti inaongea hivyo.
나으리, 참모회의
Mkuu, kikosi kinakusubiri, umesimama zaidi ya lisaa lizima hapa. Device tayari kashafika, device hello.
지금
흑매를 보냈으니 특별히
Hamna habari yoyote. Asema hakuna habari yoyote. Mkumae okiae yongili saboneti hakuna.
구해야 한다.
Anaambia lazima madamu aweze kukombolewa.
이대로 적진에 놔둘
예.
Sawa.
소선아,
So sana binti anaitwa hivyo, huyu ni kijakazi maids.
우리 성희는 잘 있을까?
Anasema Sange atakuwa salama kweli?
난 정말 죄가
Mimi ni mwanamke mbaya mno katika dunia. Nani huyo? Kwenye jumba la mheshimiwa anaonekana kuna nyang'au, alafu anaonekana ni expert ninja.